Refresh.
Okay, so Abbah Process amestep in kwenye Refresh, ni miongoni mwa producer wakali kutoka industry ya Bongo Flava nyumbani Tanzania. Ametengeneza hit songs kibao. I don't have to explain much about Abbah, wote tunafahamu hilo. Lakini kama miezi michache nyuma aliachia album yake ya The Evolution ambayo according to walimwengu sasa, maana walimwengu nao siwataki, wanadai kwamba hii album kwenye upande wa digital, yani huku kwenye masuala ya mitandaoni na nini, haijafanya vizuri according to them. Sijui wewe unazungumziaje hilo?
Kwa hiyo imenitengenezea CV ya kusema kwamba mimi ni yule ambaye nafanya vitu vizuri kila siku. Lakini pia out of that imenitengenezea kama income, nimetengeneza profit nzuri out of it, sababu the end of the day hicho ndio kitu ambacho sisi tunaangalia. Tunaangalia legacy, lakini tunaangalia pia tunapata nini kwenye nje na hicho kitu ambacho tunatengeneza kila siku, tunafanya kila siku. So nashukuru Mungu imetengenezea vitu vyote ambavyo mimi nilikuwa nimevilengea kama producer, kama mhangaikaji wa kila siku. So yeah.
Kiasi gani cha fedha wametengeneza kutokana na album?
Siwezi kusema, lakini naweza kuja kufanya zaidi ya hichi ambacho mimi nikifanya, lakini kwenye namna ya kuzidi kukuza industry ya muziki kwa upande wa producers, kuona tunaweza kufikia wapi, kuona tunaweza kufanya kitu gani ambacho kinaweza kuwa na manufaa kwenye industry yetu. So yeah.
Hichi ndo kile kizazi chenye password, na ukitaka kujua maana huwezi kuambiwa maana yake. Tumeshuhudia wasanii wa nje kama Marekani na sehemu zingine wamekuwa wazi tu, baada ya wiki wanasema wamegonga album kadhaa, copy na vitu vingine kama hivyo kwenye platform wameingiza kiasi kadhaa. Na hata hapa hapa Tanzania enzi zile wakina Ferooz walikuwa na wako tayari kwenda hadhara kusema kwamba nimegonga kopi kadhaa kwa mama. Unadhani kizazi hichi kwa kuficha huku ni kunaweza kukasaidia soko la mauzo au utoaji wa album kwa wasanii kuendelea, au unaonaje?
Kusema au kutosema kitu gani ambacho umeingiza ni maamuzi binafsi ambayo pengine yanasababishwa na mtu mwenye kuamua. Akiongeza chochote, mimi nikwambia leo nimeingiza milioni 500, haisaidii chochote kwenye industry. Lakini sisi tunaangalia kwenye tunawezaje kukuza muziki wetu. Unaelewa vizuri? Kwa sababu nikisema mimi nimefaidika mimi as a person, haitanisaidia mimi peke yangu. Inabidi niseme mimi kwa njia ya industry nzima imefaidika vipi kwa mimi kufanya hiyo album. Hiyo itakuwa ina maana zaidi. Unaelewa vizuri. Lakini nikisema kwamba okay, mimi nimeingiza saizi milioni 700, sio nini nini nini, itanisaidia nini? Lakini kusema mimi nimetoa album imekuwa number 1 kwenye Apple Music Tanzania wiki ya kwanza, imekuwa number 2 Poland. It means tunaona jinsi gani ambavyo industry yetu inasogea, kwamba bwana Abbah katoa album ya kwanza yake ya kwanza, lakini imekuwa number 1 in Poland kwenye wiki ya kwanza. Kwenye hiyo inaonyesha ukubwa jinsi gani ambavyo sisi tunapush muziki wetu na unafika sehemu, kwa sababu Poland sio Tanzania. Poland sio Mbagala au Mwenge, unajua Poland. So hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo sisi kama sisi kwenye njia zetu tunakuwa na industry inakuwa. Mimi nimeamua ku make it to be private, kwamba nilichokiingiza najua mimi mwenyewe, lakini ikifikia wakati wa kusema nitasema nimeingiza bilioni 3, bilioni 2, nitasema nikiamua kusema. Lakini sasa hizi sio faida, kwa sababu faida yangu ni kuona mziki wangu na yaani mziki kiujumla kama industry ya East Africa, kama industry ya Tanzania inaenda wapi. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakilengia zaidi zaidi zaidi. It means kama imeweza kufika huko, it means jua kabisa nimeingiza mpunga mrefu. Yaani mimi siwezi kutoa muda wangu kutengeneza album and then end popote niingize chochote. Jua kama nimeingiza mpunga mrefu bila kukuficha, nimeingiza mpunga mrefu. Yeah, ndio maana unaona inazidi kufanya vizuri huko na manage. Kitendo cha mimi kumanage kusafiri kwenda South Africa na timu yangu ya watu watano, mimi as a producer. Hiyo faida. Oh, okay, mimi nitasafiri na nini kama sio hela? Nitahitaji kuendesha vitu vyangu bila hela. It means punga nimepata. Lakini nitafikia wakati nitasema bwana, leo hii bwana mimi nimeingiza bwana bilioni kadhaa. Unaelewa vizuri. Lakini sasa hizi nadhani kitu muhimu cha kusema ni kwamba nimeweza kufanya na nimethubutu kufanya na nimefanikiwa kufanya. Nimetoa album, nimezindua Mwanza. Sio hapa hapa mtu anaanza Dar es Salaam, mtu anaweza kusema okay. Mtu anakaa Mbezi akaja sehemu fulani, mtu akaa wapi, lakini mimi nimezindua album Mwanza. Nimechukua timu ya watu 50, nimesafirisha timu ya watu 50. Watu 20 kwenye ndege, watu 30 barabarani. Nimekuja Mwanza tumezindua album yetu. Yeah.
Kubwa sana.
So ujue kwamba hivyo vitu vyote haviendeshwi kwa mawe, vinaendeshwa kwa pesa. So it means kama naweza kuthubutu kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu mi albamu yangu nimezindua, imenichukua hela kadhaa, imenichukua almost milioni 30, milioni 30 na kadhaa kwenye kuzindua tu. Budget yangu tu ya mimi kuzindua albamu yangu, vitu vyangu vingi ambavyo nimefuata vimegharimu zaidi ya 30 and something million, 30 something to 40 million. Yani milioni 30 na kadhaa kwenda kwenye milioni 40 kwenye kuandaa tu albamu yangu. Jamaa, watu watasafiri vipi? Wala kupiga mahesabu ya tu ya ndege, watu 20 kwenye ndege wanasafiri watu shilingi ngapi? Okay, watu 30 wanasafiri vipi? Wakifika wanakaa wapi hao watu 50 wote? Wanakula nini hao watu? Unaelewa vizuri? So that's a lot of money. It means mimi nisingeandaa kama ningekuwa sina finance. So yeah, nilijipanga vizuri na nilichokifanya kimenipa faida kwa asilimia kubwa kabisa. Ndio maana umeona nimeweza kufanya nilichokifanya. Au unaweza kuniambia wewe nani producer ambaye kathubutu kufanya vitu kama hivyo?
Everybody say Jaiva, Jaiva, say Jaiva. Hey, everybody say Jaiva, Jaiva.
Lakini bwana, habari nyingine tulionayo Abba, tunasikia you are a star. Of course we know you are a star, lakini ikija kwenye upande wa maproducer wenzako, ushirikiano, kwa mfano vikao vinavyofanyika vya maproducer ili kuona jinsi gani muziki wa Bongo Flava wataufanya vipi muziki wetu uzidi kukua, wewe unakuwa kwenye vikao hivyo hautokei. Hata kikao cha juzi kilichofanyika ambapo Majani ndiye ambaye amechaguliwa kama mwenyekiti, wewe haujatokea. Why is that?
Labda wewe na watu ambao wamekuagiza hawajui. Mimi ndo nilikuwa mtu mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanapambania hii industry, especially kwa upande wa producers na watungaji na waandaaji kwa ujumla. Nilifika sehemu, na ndio maana mimi nimeshiriki kwenye vikao vingi vingi tangia 2019 tunafanya vikao hadi leo hii. Sababu pekee ambayo imeweza kunifanya mimi nisiwepo kwenye kikao kilichopita, nilikuwa nimesafiri kidogo, niko na hiyo safari nilikwambia, na nilikuwa nimewasiliana na mwenyekiti P-Funk Majani, ilikuwa kama godfather wetu. Alinipigia simu kuhusu,
Sifa Kibona anasema kwamba wewe kwenye daftari la mahudhurio huonekani.
nisikize sasa vizuri, kabla ya hapo, kabla ya hicho kikao, labda nikwambie, kwa sababu hao wote wamekuja saa hizi, hao wote walikuwepo wote, sikiza vizuri, hao wote walikuja saa hizi, wamekuja sasa hivi. Sisi tulikuwa tunatoka mimi, brother P-Funk Majani, brother MJ, au sio bwana, Mr. T-Touch, tunaenda call center. Sawa, unapojua call center, tunaenda kule kufanya vikao vikubwa vikubwa kabisa vya kuhusu mustakabali mzima wa hii issue, au sio bwana. Tunaenda kule tunafanya vikao, lakini this time around mimi nilikuwa busy kidogo, na hata brother alivyonipigia simu Majani, nilimwambia kwamba bwana, mimi nitakuwa na safari kidogo Jumamosi. Sawa sawa. Aliniambia mimi kwamba ai, sasa hiyo siku mimi nitakuwa na safari, lakini nitajitahidi kuona kama ninaweza nika postpone ndege yangu au vipi au vipi. Nilimwambia clear, lakini sasa hata kule ratiba ya tarehe 17 ilikuwa ishapangwa tayari, so ilikuwa ni ngumu kwangu mimi ku cancel. So nilimpigia yeye kama brother yangu, kama yeye godfather wetu anaandaa vitu vyote, lakini pia nikampigia na maproducer wengine wengine kama David Makodi. Na bwana, sikizeni jamani, naombeni tufanye uhakika kwamba tunachagua viongozi ambao watasimamia haki na sio bwana za maproducer na za waandaaji na kila kitu. Lakini mimi si nitakuwepo, ningependa kuwepo, lakini na safari kidogo, au sio bwana, na udhuru. Kwa hiyo naomba mniwakilishe vizuri, na kweli wamefanya kama vile ambavyo mimi nilikuwa nimeomba, au sio bwana. So ni furaha yangu kuona kwamba tumechagua viongozi ambao wanaweza kufaa kwa kila kitu. So yeah, hivyo ndio hivyo ambavyo jinsi ilivyo. Ningependa kuwepo, lakini majukumu yalinikaba kidogo, nilisafiri. Umeona bwana. So yeah, hivyo.
Bwana, ulimwengu anasema bwana haiwezekani. Ulimwengu anasema haiwezekani, haiwezekani. Kaka yetu Dully Sykes anaenda kwenye vikao vya maproducer, Abba mtoto mdogo aonekani kwenye vikao, haiwezekani.
Majukumu bado mimi niko sehemu ambayo bado nawakilisha tasnia nzima, nafanya vitu ambavyo vinaweza kuleta manufaa kwa tasnia nzima. So kwa wao kuniwakilisha sio mbaya, na niliomba udhuru. Kama ningesema labda nimepotezea mazima, ningekuwa sina hiyo adabu, lakini nilipiga simu, jamani sikize, naomba udhuru, mimi sitakuwepo, lakini naomba nadhani nyinyi mliokuwepo wote mnaweza mkaichukua ili jukumu zima mkalifanya kiukamilifu kabisa. Mimi nitasafiri kwa mtaniwakilisha vizuri kabisa.
Na ikawa hivyo, na wao wakasema basi na wamefanya hivyo. Tumepata viongozi ambao hata mimi ninayo imani kubwa juu ya hao viongozi. Unaelewa vizuri. So haijabadilisha kitu. Unaelewa vizuri. Yeah, haijabadilisha vitu. The end of the day nimekuja, nimeona, nimepata mrejesho. Nimeona basi sawa. Na imani industry ya watayarishaji itaenda kwenye hiyo level ambayo sisi tunaitazamia wote. Sisi tuliposti picha uliona niko mimi, Master J, Majani, sijui nani, Toriano, mabrother zangu wote walikuwa pale, akina Mr. Titash. Hapo tulikuwa tunajadili kuhusu mambo yote mwaka 2019. Yogo mzee, Dave Makoli mzee, Kimambo mzee, hao wote vijana. Lakini hao vijana wenzangu waliniwakilisha mimi kwa sababu mimi mmoja tu, wao walikuwa wangapi? Hata tunasema kwamba kwenye maandiko yote anasema kwamba sauti ya wengi, sio bwana, chagua ya wengi, sauti ya Mungu. Wao wengi wamechagua. Mimi naamini katika hao ambao wamechagua. Mimi sikuwepo tu kwa sababu ya niko busy busy na nikaomba udhuru.
Stop, ikamate kote wetembeze, ao wanakuja.
Refresh.